Tafadhali.
Now, Music Copyright Society of Kenya has accused the government of troubling them and holding cash proceeds belonging to musicians instead of releasing it to them. Speaking through their chairperson, Lazarus Muli, they argued that musicians are being troubled by the regulator, who has kept over 300 million shillings collected from music proceeds and all being channeled to government accounts, which is being operated and operationalized by the regulator. Muli added that all cash proceeds belonging to musicians should be plowed back to them, but the regulator insists that they should get 30% of the same, posing the question, why take such a big chunk of money, yet they are not the CMO and also they don't have musicians, and thus where the trouble is coming from.
Inaweza kwithia ivina yake ya kwinuka ni hivi, na vile vile tuingie katika kipindi cha kutoa.
Almost every Sunday. Sidhani kuna mwezi ambayo.
Hapa tunaingilisha iko wapi mabega ya iko?
Chanzo kikubwa cha kutusumbua ni sababu ya pesa za wasanii ambazo ziko zaidi ya milioni 300 zimekusanywa na zinaingia katika akaunti ya serikali ambayo regulator ndio anaoperate hiyo account. Pesa za wasanii tunataka kuwapatia pale, na tukitaka kuwapatia pesa za wasanii pale, hizo pesa zote wanataka kiwango cha 30% waweze kuchukua ama kunyakua katika hizo pesa. Tunawauliza watachukua hizo pesa kama kina nani, na wao sio CMO, wao wana waimbaji, wanachukua pesa wakalipe nani? Na hiyo maneno tukikataa, wanaanza kutusumbua na wanaanza kusumbuana na CEO wetu Bwana Mutua. Nataka kuuliza rais wetu akaweze kuingililia, maana wanaofanya mambo haya ni watu wako katika serikali yake na amewateua, na hawataki kuona wasanii wa Kenya wakiendelea vizuri. Kwa hivyo tungetaka rais uweze kuingililia na pesa za wasanii ambazo ziko katika akaunti za serikali zikaweze kuja tuwapatie wasanii wetu. Serikali sio CMO, in our private entities like ours, it should not be coming and making that kind of allegation, false allegations they are making to us.
Very well, that matter right there was part of the conversation and addressed by President William Ruto yesterday during the Jamhuri Day celebration, saying that it does not make sense when artists put in the work but don't get the money. Let's see how that conversation will proceed. But now let's take a short commercial break. We'll be back with much more.